So bwana, leo kwenye usiku wa birthday party ya Billnass Bilnenga ambayo Nandy aliweza kufanya surprise, ni moja ya msanii ambaye ametokea hapa ni Platform. Mambo vipi?
Bwana poa kaka.
Nyama? Naona vitu vimekaa mara pake.
Unyama kabisa. Bwana.
Bwana, unaizungumzia vipi kwanza surprise ya leo, kwa sababu sio kitu cha kawaida ambacho Nandy amekifanya.
Mwenyewe kwanza sijajua kama ni surprise.
Hivi haukutamani hata kwamba na wewe labda siku moja bebe wako labda kukufanyia surprise ambayo kama Nandy amemfanyia Billnass?
Sio baby wangu tu kunifanyia. Yaani mimi mwenyewe imenifanya niwe inspired kwa sababu unajua mapenzi bwana yananogeshwa na vitu vidogo vidogo sana, unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeni inspire na hata mimi basi inshallah kimenifanya nitamani na mimi kumfanyia mtu wangu.
Sasa hivi ukipewa nafasi sasa hivi labda umfanyie surprise mpenzi wako, ni zawadi gani ambayo unaweza kumpatia?
Yeah. Yeah. Ile ambayo itakuwa kwenye uwezo wangu, ambayo na itakuwa imetoka moyoni kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho nimekiweza na naamini hata nikimpa mwenyewe atafurahia.
V8, Harrier, IST.
Ndio maana nikasema yani kinaweza kikawa kikubwa zaidi ya hicho kama kipo ndani ya uwezo wangu na kifanya.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Vipi kuhusiana na tuzo? Tuzungumze hili kwa ufupi sana. Wasanii wengi wamekuwa wakitoa mapovu kuhusiana na chaguzi ambazo zimefanyika kule. Kama msanii, neno lako ni lipi katika hizi tuzo za TMA?
Yeah. Tuzo ziendelee, na kwa upande wangu mimi sina neno la kuongea kwa sababu nadhani hujaniona hata kwenye hizo category pia. Kwa hiyo mimi sina la kuongea kwa sababu sina ninachokielewa.
Hauna malalamiko yoyote labda ni kwa nini mimi sijakuwepo, kwa sababu umefanya kazi na zimeenda town bwana Platform?
Nadhani kuna interview moja niliona hivi. Kuna mshikaji naye alikuwa anashauri kwamba ni vyema serikali ikasimama kama serikali tu kwenye upande wa hizo tuzo kwamba wao ndo wazawa, lakini wakaachia watu binafsi, kwa sababu msanii kama msanii huwezi ukajipeleka nominees, unaelewa? Ni lazima watu waone kile ulichokifanya, ndio uweze kuwekwa kwenye nominees, kwa sababu naweza nikajiweka mimi nikatumia na ujanja mwingine, unaelewa? Kwamba bwana hebu endelea bwana, mimi nichukue tuzo tatu, unaelewa?
Yeah, that's Yeah.
Lakini mtu ukiwa umechaguliwa wewe, wao wenyewe wamekuchagua kwa kazi ulizozifanya, hakutakuwa na malalamiko, hakutakuwa na nini. Kwa hiyo nadhani wanachokifanya sasa hivi wanajenga tu malalamiko zaidi, kwa sababu kwa upande wangu mimi wengi sana complain zao ni kwamba hawajengi, ni kama vile wanabomoa.
Haijakuuma wewe labda kuona kwamba haupo kwenye list yoyote?
Haijaniuma kwa sababu mimi tayari nimeshachukua tuzo. Kuna tuzo ya East Africa nimechukua, ya Kenya nimechukua, pia tuzo ya Burundi ya East Africa nimechukua. Kwa hiyo kwangu pia hizo zinatosha, lakini japokuwa tuzo ya nyumbani ni kitu kikubwa, kwa hiyo inshallah ikitokea nimekuwepo basi pia itanifurahisha, lakini mimi siwezi kuchukia kwa sababu sipo kwenye hizo tuzo. Hapana, mimi ninachokiamini ni kufanya kazi nzuri, naamini kuna kubwa zaidi.
Sawa sawa.
Unaelewa? Yeah.
Bwana, hii ni session ya mwisho ambayo inaitwa pointi tatu. Hapa ndo tutafahamu kwamba Platform huwa anatumia kiasi gani katika mavazi yake. Bwana, hivi kofia imesimama kiasi gani mzee wangu?
Hey, bwana siwezi kuongopa, hiyo kofia inajulikana hii. 30 25.
25.
Yeah.
Pilet hizo.
Pilet sikumbuki kwa sababu kuna mtu waga ananiletea. Yeah.
Hapa unyama kungarangara pamoja.
Pilet na unyama vimekuja pamoja. Yeah.
Hiki ni kibegi hiki.
Yeah, hiki ni kibegi hiki ndugu yangu.
Unyama fulani, hebu kete mbele tukione bwana. Bei gani kimesimama?
Hizi nilichukua pamoja ni kama 130,000.
Yaani kuanzia koti, pensi pamoja na hii 130,000.
Hii pesa na hiki. Yeah. Yeah.
Na kiatu
Sendo inauzwa 160,000.
160,000.
Yeah.
Kwa jumla Platform kaua kama bei gani hapa?
Ndio kiorganize hapo kajumlisha nadhani kama 500 fulani 400 hivi.
Hivi kitu chako cha, yani unasema kwamba nguo ambayo ikiwa na bei fulani mimi siwezi kununua ni kiasi gani? Yaani nguo ikiwa na kiasi gani unasema kwamba mimi siwezi kununua hiyo nguo?
Bwana, nguo ikianzia 80 kwenda juu siwezi kuvaa hiyo nguo. Kwa sababu mimi bwana nguo navaa nguo, naweza nikavaa nguo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu nishaichoka hiyo nguo.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo siwezi kupoteza hela hivyo kwa sababu ya nguo, wakati kila siku kuna nguo mpya na kuna nguo za kawaida kabisa ukizivaa mtu anasema oh, wapi hiki kitu umetoa? Si unaelewa? Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba baadhi ya wasanii wa kibongo wanavaa magoloka, wanavaa famba. Kwako ishawahi kutokea labda siku moja ukaokota mdosho sehemu?
Ndo tunarudi pale pale. Mimi waga siendagi kulenga kwa sababu kuna mwanangu yupo chimbo kule. Kwa hiyo mwanangu analenga ananiletea.
Okay.
Kwa hiyo kama nikivaa mdosho basi mwanangu ndo pia yeye mwenyewe anaibika kwa sababu yuko proud pia Kwamba bwana mimi mwanangu Platinum namvisha vitu.
Okay.
Si unaelewa? Kwa hiyo ikitokea amenivisha mdosho, yeye pia mwenyewe ataibika.
Au si?
Yeah.
Wananchu sana, unyama sana, big time.
Pamoja sana ndugu yangu.
Haina noma. Nilikuwa na platform na usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page za mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Mswahili. Tupo kwenye birthday party ya Billnass Bilnenga. Nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa anaitwa Chaneno akisaidizana na mwanangu Ali. Good day.